Tano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niombe uwageukie majirani zako walioko kulia, kushoto, mbele na nyuma, salimiana nao vizuri tu kwa upendo, kama kaka yako, kama dada yako, kama ndugu yako, salimiana nao vizuri kwa upendo. Unafuraha kuwepo hapa jioni ya leo, mtu wa Mungu. Tutambua utumishi mzuri wa Hope of Glory. Asante sana. Asanteni kututumikia. Asanteni sana kututumikia. Kama uko hapa na una matarajio makubwa mazuri kutoka kwa Bwana kwa mwaka mpya wa 2021, una hisia Bwana na kitu kizuri kwako, una imani Bwana na kitu chema kwako, una tarajio ya kwamba Bwana atafanya kitu kwako. Kwa imani tu, hata kama akijitokea, kwa imani tu, hata kama dalili hazijaanza kuonekana, fanya basi shangwe hata kwa sekunde 3 au 5. Mpe Bwana makofi mazuri zaidi. Baba, pokea sifa, utukufu na shukrani. Bwana, watoto wako wanafanya shangwe na sifa kwa sababu wanakuamini Bwana, unakwenda kufanya jambo jipya kwao, unakwenda kufanya ajabu, ishara, muujiza katika maisha yao ndani ya mwaka huu Bwana wa kuzaa na kuzaa matunda. Wanatarajia kwa Bwana, wana imani kwa Mungu, wanatumaini katika Bwana ya kwamba 2021 ni mwaka wao wa miujiza katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Kwa imani mkutano, sema amen kwa Yesu Kristo. Mgeukie jirani tena, wale waliokuwa wamesalimiana, na waambie tarajia kitu mwaka 2021. Mwambie huu mwaka Bwana ana muujiza kwa ajili yako. Unajua ukiwa unaongea kwa mamlaka inabidi ukaze sauti. Ukiongea bila kukaza sauti inapoteza yale mafuta ya kuvuta muujiza. Hebu ongea kimamlaka, mwambie jirani yako tarajia muujiza 2021. Muulize una imani kama unavyomtabiria? Wale ambao mna imani semeni amen kwa Bwana. Uwe na imani, Bwana atakutendea muujiza 2021. Bwana atakufanyia jambo la kukushangaza, jambo la kukufurahisha na kuubariki moyo wako, jambo la kuinua imani yako kwa Bwana. Sema amen kwa Yesu Kristo. Baba, nakushukuru sana kwa yote ambayo hata sasa yamekwisha kufanyika. Nami najiweka kwako, napongea na watoto wako, napongea na vijana wetu hawa. Roho wa Bwana uwepo katikati yetu. Unitumie Bwana kwa utukufu wako, na uwasemeshe Bwana watoto wako lile litokalo ndani ya moyo wako. Nashuka na kunyenyekea na kukutegemea Bwana wewe pekee, kwamba ndiye utakayefanya. Kwa utukufu wa jina la Bwana Yesu ninaomba na kutamka kwa imani ya kwamba hayo yamekuwa. Mkutano nisaidie kusema amin kwa Yesu Kristo. Bwana akubariki sana. Tafadhali uketi. Jambo la kwanza kabisa, namshukuru Mungu kwamba nimepata nafasi ya kuja kuzungumza na vijana wangu wapendwa, wapenzi sana wa VCCT. Asanteni kuitikia wito na asanteni kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana, na nimshukuru Mungu ya kwamba kwa neema ya Mungu tumeingia 2021 tukiwa salama, tukiwa wazima, tukiwa wenye afya nzuri. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu sana ambaye ametutunza mwaka uliopita, mwaka uliokuwa na changamoto nyingi mno, lakini kwa neema na msaada wa Bwana tumeweza kuvuka mwaka wenye changamoto nyingi salama, na tumeingia mwaka mwingine mpya wa 2021 tukiwa wazima. Najisikia kumshukuru Mungu, najisikia kumtukuza Bwana, na pia namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe, kwamba Bwana amekutunza kiroho, amekutunza kimwili, amekutunza kwenye majukumu yako, hata umeweza kuingia mwaka mpya. Najisikia kumshukuru Mungu mno kwa ajili yako. Bwana azidi kukupa uzima, afya, neema na kibali. Mwaka tulioanza 2021 ukawa ni mwaka wako mwema sana katika jina la Yesu Kristo.
Nichukue nafasi hii kumshukuru, nimemtuma kidogo mchungaji wangu wa vijana, Mchungaji Samuel Kamigwa, kwa jinsi ambavyo ananisaidia kuwa karibu nanyi kwa njia ya huduma hii ya vijana. Majukumu yangu yamekuwa mengi, nimelemewa na sina nafasi ya kutosha kuwa karibu sana na ninyi wanangu kama ambavyo ningependa iwe, kama ambavyo ninatamani ingekuwa. Majukumu yangu yamekuwa ni mengi mno, na Mchungaji Samuel anafanya kazi ya kunisaidia kwa karibu na ninyi kwa niaba yangu, na nitambue hata kama hayuko hapa, utumishi wake, huduma yake na mchango wake mkubwa katika kunisaidia kuwalea, katika kunisaidia kuwachunga, katika kunisaidia kuwashauri, kuwahudumia kwa niaba yangu na mama akiwa karibu na ninyi. Hayuko hapa, lakini ningependa nimshukuru mbele zenu. Asanteni pia kumpokea. Asanteni sana kumpokea na Bwana awabariki sana. Na ni mshukuru sana Nyaluke na timu yake yote. Niombe viongozi wa TBYM msimame, viongozi wote mwanze kusimama. Excom kwanza, Excom simameni. Mkurugenzi, makamu, katibu na mtunza hazina na mjumbe, sawa. Mtunza hazina ni wewe. Katibu yuko wapi? Katibu ni nani? Eunice nimemwacha bana, nasaidia kumalizia hapo ofisini majukumu. Bwana wabariki sana. Asanteni sana, wapigeni makofi viongozi wenu hao. Asante sana Nyaluke. Mungu akubariki, kazi nzuri unafanya. Ninabarikiwa na utumishi wako na wasaidizi wako wote. Bwana wabariki kwa utumishi mzuri, na asanteni, mnaweza mkaketi. Wale ambao ni support team, niombe msimame wote, idara zenu zote nadhani ziko kama 4 5, simameni. Asante sana. Najua man, najua asante sana, asante sana, asante sana. Najua ninyi ndiyo mikono na ninyi ndio nguvu kwa uongozi wa Excom. Excom wanatarajia sana ninyi ili kutimiza malengo na majukumu ya TBYM. Ninasema Bwana wabariki sana wanangu na timu yote hii kwa utumishi wenu mzuri. Wapige makofi kutambua utumishi wao nao. Asanteni sana. Asanteni sana. Aliyeoa kwenye uongozi ni wewe peke yako Nyaruke, si ndio? Ambaye yuko kwenye ndoa. Ana Eunice pia ameolewa, sawa kabisa. Agape ana mchumba, sawa kabisa. Mwaka huu ameshaniambia mchungaji, usiwe na wasiwasi, mambo mazuri. Asante sana. Ni washukuru sana tena wana TBYM, jinsi ambavyo mnajihusisha na kanisa, jinsi ambavyo mnajitoa. Wengine mnatoa ni physical strength zenu zitumike ndani ya kanisa, mna volunteer katika maeneo tofauti tofauti, na baadhi kati yenu mmeshaanza kuwa na kipato, mmeanza kuwa mnatoa michango mizuri kusapoti maono ya kanisa, na wengine mmekuwa kwa kweli supporters kwa maana ya zaka zenu na michango yenu imeanza kuwa na substantial contribution kwenye huduma yetu. Ni washukuru sana wale wote ambao mnafanya, na ila bado mnaanza kazi, lakini katika kile kidogo ambacho unakipata umekuwa mwaminifu kwenye zaka, kwenye sadaka, kwenye michango mbalimbali, michango ya kanisa kwa ujumla, michango ya TBYM. Niseme asante sana. Huduma bila kuwa ina mchango kwako ingelikuwa inadhoofika kwa namna fulani. Na nikuombee Bwana azidi kukufanikisha, nikuombee Bwana azidi kukuinua zaidi, nikuombee Bwana azidi kukufanyia nafasi zaidi, ili uzidi kufanya zaidi na zaidi kwa Bwana na uzidi kuwa baraka katika ushirika huu wa VCCT. Ndoto yangu ni kwamba siku moja Bwana atanipa mabilionaires ambao wametoka kwenye utumishi wangu tangu wakiwa wadogo kabisa. Ni ndoto ambayo ninayo. Nilikuwa na ndoto ya kuwa na wanasiasa, Bwana amenitimizia mwaka uliopita, na ninayo ndoto ya kwamba kuna uzuri wakija wafanyabiashara wanahamia kanisani, wana hela zao, lakini kuna kitu kingine ukimzaa kabisa mfanyabiashara aliyefanikiwa ni kitu kingine cha tofauti. Na kuombea Bwana akuinue wewe kuwa mfanyabiashara mkubwa katika jina la Yesu Kristo.
Siku moja ukaandike cheki itakayoshtua kanisa kwamba kuna cheki iliingia kanisani, ilifanya mambo makubwa na ilileta mabadiliko makubwa katika utumishi wetu. Na kuombea Bwana kufikisha kiwango hicho katika jina la Yesu Kristo. Nichukue pia nafasi hii, niliandika hapa kitu hiki. Niona mchungaji, niona nikisema kitu hiki kimenibariki sana. Mwaka jana, mwaka juzi mwishoni ulianza uamsho kanisani wa vijana wangu wa VCCT kuwachumbia mabinti zangu wa VCCT. Sijapata nafasi ya kuja kwenu kuwashukuru. Sijui kama niko online. Yote namshukuru Mungu niko kanisani kwangu. Niko kanisani kwangu. Najisikia kumshukuru Mungu sana. Vijana, Mungu awabariki. Nimebarikiwa sana na moyo wenu huo. Nimebarikiwa sana na moyo wenu huo. Bwana awabariki. Na naomba zoezi hilo liwe endelevu. Hakuna recovery, sawa sawa. Liwe zoezi endelevu. Ni Baba, ninaomba sana kwa ajili ya usharika huu, ninaomba sana kwa ajili ya kanisa hili, na mke wangu tunaomba sana kwa ajili ya watu wetu. Ni kweli Bwana anaweza kumjibu binti yangu kutoka kwingine kokote, lakini kwa nini Bwana simjibu kutoka hapa hapa ndani? Na wakati mwingine na kwa rahisi kumanage ndoa ya watoto ambao wamekulia mikononi mwetu, kuwasaidia ni rahisi sana. Kuongea mimi na kiongea na mchungaji wenu Samuel na mke wake Alice ni rahisi sana, sihangaiki. Lakini kama ni mtoto kutoka boma jingine, nakuwa kidogo mwangalifu sana, kwa sababu sikumtengeneza mimi, sikumwandaa mimi. Kwa hiyo ninajisikia vizuri, hongereni sana. Na mabinti mliokuwa mnawakatakataa vijana wangu, acheni hiyo roho mbaya. Mabinti semeni amina pastor. Sijasikia bado. Semeni tena mpaka nisikie. Jamani, semeni nitiwe moyo basi na mimi hapa. Asante. Yes. Mnajua kwamba najisikia baraka mkisema hivyo. Bwana awabariki sana. Na hakuna kijana aliyekamilika, hakuna mume aliyekamilika, hata mchungaji wenu sijakamilika. Ni kuvumiliana na kuchukuliana. Mwaka huu nafanya anniversary ya mwaka wa 25, sijui mna taarifa. Kama nyewe mnavyoendaga kumuomba mchungaji Samu tarehe ya harusi zenu, na mimi nataka na mke wangu tuwe kumuomba mchungaji atupangie silver anniversary yetu. Tunaomba na sisi tupangie. Tutamfuata na mama mchungaji ofisini kwake. Kama amekuja mchungaji, sisi tunaomba tupangie ili tuweze kusherehekea kutani kwenye mwaka wetu wa 25. Point yangu ni kwamba mimi sijakamilika kivile, sijakamilika sana, mapungufu mengi, mimi na madhaifu fulani nayo, na mke wangu kama binadamu atakuwa na yeye na kwake. Kwa hiyo hakuna aliyekamilika. Yesu tu ndiye amekamilika wanangu. Yesu tu ndiye aliyekamilika. Kwa hiyo kama hutaki kuolewa mwanadamu, basi ombe labda malaika atoke mbinguni uwe Mrs. Angel. Mrs. Angel. Lakini wengine wote tunawaona wana madhaifu sana, wana mapungufu mengi. Hata huyo nadhani haya mapungufu kwa sababu bado tumekuchumbia. Ngoja mfike chumbani, utagundua na matatizo. Yaani utapata shock. Lakini tunaishi kwa kuchukuliana, kwa kuvumiliana, kubebana, kukava, kuna kustahiana. Basi ndio siri. Miaka 25 tumepiga tayari, na tunaomba uzima tupige mingine 25 katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo usije ukadanganywa na kijana anakuja akapiga perfume, kavaa labda sijui namna gani, ukadhani huyu sasa ndo amekamilika. We tena hao ukienda ndani inabidi uwe muombaji sana, sababu mnakutana madhaifu mengi. Ni viatu tu, alikuwa ana zaidi ya viatu, yaani ni viatu tu na jinsi labda na kigari chake tu basi, lakini matatizo basi unamvumilia hivyo, ameshakuwa utafanyaje? Mnafikishana mpaka mbinguni salama kwa msaada wa Bwana. Vijana wangu mseme amina kwa Bwana. Kwa hiyo Msiogope, ni binadamu tu kama wengine. Hata ukaenda ukachukua kule kutoka ministry inaitwa Heaven nini Devils Satan nini Jesus Christ the Cross, naye atakuwa na mapungufu tu, ni binadamu. Na hata mabinti zangu wataweza kuwa na kapungufu kamoja, mawili, matatu. Hakuna binti ambaye atakuwa amekamilika, ni Bwana Yesu peke yake. Na 2021 Bwana ametupa mwaka wa kuzaa matunda. Amen. Mwaka wa kuzaa matunda. Mwaka wetu wa kuzaa matunda 2021. Na nisome ule mstari wetu mkuu. Nisome mstari wetu mkuu Mwanzo 41. Mstari wa 52 Mwanzo 41 anasema, na wa pili akamwita jina lake Efraim, maana alisema Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Narudia tena. Anasema, na wa pili akamwita jina lake Efraim, maana alisema Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Ni neno la Bwana tulipokea tukisema amen. Tusogee mbele kidogo, sura 46, tusome mstari wa 20. 46 mstari wa 20. Mstari wa 20 nasema, wazaliwa kwake Yusufu katika nchi ya Misri, Manase na Efraimu, aliyomzalia Asnati binti Potifera kuhani wa Oni. Walizaliwa hawa watoto wawili kwa Asnati mtoto wa Potifero ambaye alimzalia Yusufu watoto hao wawili. Na tulisema ya kwamba Ephraim ni neno la Kiebrania ambalo literally maana yake ni being fruitful. Being fruitful ni kuzaa, kuwa na uzao, kuweza kuzaa, being fruitful. Na mimi jioni hii nakuja kukaza kwenu ya kwamba 2021 utazaa katika jina la Yesu Kristo. Utazaa mambo mema, mambo mazuri, mambo ya baraka, mambo ya kukupigisha hatua mbele zaidi. Bwana atakupa kuona kitu cha kiungu, kitu chema, kitu cha baraka kikizaliwa kutoka katika maisha yako, kitazaliwa katika maisha yako. Na kuombea mwaka huu Bwana akupe kuona kuna kitu kinaachiliwa kutoka katika maisha yako. Bwana akupe kuona kuna kitu kinazaliwa, kinatoka, kuna kitu kinaachiliwa chema cha baraka kizuri kutoka ndani ya maisha yako. 2021, Mungu akupe neema ya kumwamini. Mungu akupe neema ya kukiri ya kwamba Bwana atanitendea jambo mwaka huu. Zaidi ya kusema amina kwa Bwana jioni ya leo. Mungu akupe neema ya kuamini, kukiri, kukubali, kusema Bwana atanifanyia kitu, Bwana atanitendea, Bwana atafanya, Bwana ataonekana, Mungu atatenda kitu kwangu. Mwaka huu uwe na imani hiyo. Baadhi kati yenu mmekuwa mnaishi maisha ambayo mnajikatia tamaa sana. Mmekuwa mnaishi maisha ambayo unakuwa na hali ya kuona ya kwamba sidhani kama naweza nikawa kitu bora, kitu cha maana, kitu cha thamani, kitu chenye kina utofauti, kina upekee, kitu ambacho kina mguso. Hiyo roho na kutenga nayo jioni leo katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kujidhani hauwezi, roho ya kujidhani ya kwamba hautafanikiwa, roho ya kujidhani ya kwamba hautakuja kutoka, na kutenga na roho hiyo. Jioni ya leo naponena ujumbe huu, Bwana awe anafanya huduma kwako katika jina la Yesu Kristo. Uwe unahudumiwa na Bwana ili uanze kuamini, ili uanze kupiga picture ya kwamba 2021 naona Bwana akinipa hiki, naona Bwana akifungua hiki, namuona Bwana akitenda hiki, namuona Bwana akinipa kile.
Piga ile picture ya kiimani, maana imani nasema ya kwamba imani huja kusikia na kusikia neno. Anza kuwa unaposikia neno, imani yako inaanza kujengwa ya kwamba mwaka 2021 na muamini Bwana, jambo jema linakwenda kutokea katika maisha yangu. Ni muhimu sana ukakaa na hali hiyo ya matarajio. Mwaka ukakaa na hali hiyo ya kutarajia, tarajia, kuamini amini, kutegemea tegemea, kukiri na kukiri na kutambua kwamba Bwana atanitendea kitu. 2021 naona Bwana atakwenda kunifanyia kitu. Mwambie Bwana, fanya ishara na miujiza. Kuna uzuri Mungu akimfanyia Malipula mwanangu, najisikia vizuri na kuombea na Bwana atafanya. Kuna vizuri, kuna jambo jema Bwana akifanya kwa mabinti zangu hawa, kwa watumishi wenzangu hawa. Lakini kwa nini Bwana asifanye na kwangu mimi muombaji mwenyewe? Kwa nini Bwana asifanye na kwako mwenyewe? Kwa nini Mungu asikutendee na wewe? Kwa nini usimwambie Bwana na mimi nifanyie? Kuna nguvu inaingia Bwana akikufanyia na wewe pia. Kuna nguvu inaingia. Imani inazidi kuwa stronger. Imani inazidi kuwa madhubuti, inazidi kuwa imara akikufanyia na wewe. Ndiyo maana mimi natamani Bwana anifanyie zaidi ya miaka iliyopita. Na nakutia moyo, mwambie Bwana, umeona miujiza, amekupa mchumba, amekupa gari, amekupa kazi, amekupa ndoa na kadhalika, amekupa alivyokupa. Lakini mwambie Bwana, mwaka huu nifanyie kingine cha ajabu zaidi ya hivyo vilivyopita, nitendee kitu kikubwa zaidi, nishangaze. Nataka nikuone Bwana ukinitendea kitu cha kwangu binafsi kikubwa, nitendee Bwana. Mungu atafanya. Waliomba na Bwana akafanya. Uliona kwenye running commentary alikuwa anasema walioyaomba yakatokea kwenye chapters zilizokuwa zinafuatia. Subsequent chapters unaona Bwana anafanya kimoja baada ya kingine, anafanya kimoja baada ya kingine. Ukimwambia Bwana afanye, atafanya. Usipomwambia Bwana afanye, hatafanya. Lakini ukimwambia usipokuwa na imani ni bure. Ukiamini, ukitarajia, ndio maana anasema ya kwamba imani kwa hakika mambo tarajiwayo. Neno tarajio ni la muhimu sana. Neno kutarajia, tarajio, things hoped for. Lazima iwepo hope. Amen. Lazima iwepo na hope, utarajie. Hebu muulize jirani yako, unatarajia nini mwaka wa 2021? Kwa sababu imani ni kwa lazima iwepo substance inaitwa hope ili imani iweze kutenda kazi. Kama hautarajii chochote, imani haitatenda kazi. Kama hautarajii chochote. Kama hautarajii chochote. Ndio maana tunatoa, Bwana anatupa themes za mwaka ili kukusaidia uanze kupata inspirations za kutarajia kwa Bwana. Je, unataraji nini? Unatarajia nini Bwana akifanye kwako? Ni muhimu sana ukawa na matamanio mazuri ya kiungu ya kwamba Bwana, ikikupendeza wewe, naomba Bwana nipe hiki. Bwana atafanya. Bwana ikikupendeza, naomba unipe hiki. Bwana atafanya kwako. Ukiamini sema amina kwa Bwana. Atatenda kwako, atakupa, atatimiza kwako. Lakini lazima iwepo, kulikuwepo na aspect ya hoping, kutarajia ya kwamba Bwana atafanya. Hasa Yusufu tulimsema kwamba anaanza tangu sura ya 37, ni mtoto kati ya watoto 12 wa mzee Yakobo, na sura 37 tunaona anakuwa na matatizo ndani ya familia yake na mkataa. Anapitia kipindi cha kuwa rejected, anapitia kipindi cha rejection. Baadhi kati yenu najua mara nyingi sana ukipitia nyakati naona hukubaliki, unapingwa, unakataliwa, mara nyingi sana unapenda kusema kwamba naona nina mapepo, nina maroho ya ukoo, nina nini na vifungo vya kukataliwa. Lakini wakati mwingine ni Mungu yupo kwenye mchakato wa kutaka kuinua maisha yako. Mungu yupo kwenye mchakato wa kutaka kuyafanikisha maisha yako. Mungu yupo kazini. Na inawezekana mko hapo, kuna kweli, kuna wakati inakuwa ni adui anakupotezea mvuto, anakuondolea kibali ili usifike unakotaka. Lakini wakati mwingine ni Mungu yupo kwenye mchakato na maisha yako. Na kuombea kama ni Mungu yupo kwenye mchakato na maisha yako, upate neema, Ufike mwisho wa safari bila kuwa umekatishwa tamaa na kale kamsimu kadogo sana kakukataliwa na hawa ambao wanakukataa. Bwana akuvushe kipindi hicho katika jina la Yesu Kristo. Ukivuke kipindi hicho ukiwa salama, umetunza imani, umeulinda moyo wako, ukiwa uko vizuri moyoni mwako, Bwana akupe. Tumepita vipindi hivyo, tumewahi kuwa kwenye vipindi hivyo, tumewahi kupitishwa ndani ya vipindi hivyo, tunavifahamu sana. Unashangaa ghafla kibali kimepotea, unashangaa ghafla kukubalika hakupo tena, unashangaa ghafla hali ya kupokelewa vizuri haipo. Lakini unatuliza moyo, unashika moyo, unatulia vizuri, usikosee, usiharibu principles. Kuna principles ambazo usiharibu ili ukaja kuharibu kila kitu. Unazitunza zile kanuni, unazishika zile sheria, ili kipindi, jamani, hata masika ina mwanzo na mwisho wake, na majira ya kiangazi yana mwanzo na mwisho wake. Kadhalika hata season ya rejection itakuja kuwa na mwisho wake pia, nayo itakwisha. Kwa hiyo katika kile kipindi cha kumsubiria Bwana na kuambia Bwana akupe kutunza. Sura ya 39 unamkuta Yusufu yuko kwa Potifa, ameanza angalau kupata ahueni, na ghafla mama Potifa anaanza kumpenda, anaanza kumtaka walale kimapenzi, anaanza kumfuatilia, na yule kijana kwa sababu anakataa ajenda ya mama Potifa, anajikuta anaishia kwenda jela, anajikuta yuko gerezani akiwa ametuhumiwa tuhuma za uongo, tuhuma za kuzingiziwa. Baadhi mngali kwenye umri mdogo, inawezekana mjafika kwenye level kama hizo za kutuhumiwa vitu ambavyo si kweli, vya kusemewa mambo ya uongo. Lakini baadhi inawezekana mmepita vipindi kama hivyo, au mpo kwenye kipindi kama hicho. Kila kinachosemwa ni uzushi tu, kila ambacho wanakisema ni tuhuma isiyokuwa ya kweli. Bwana akupe neema ukivuka kipindi hicho salama. Bwana akupe neema uvuke kipindi hicho cha tuhuma, cha maneno, cha kusemewa vibaya, cha kupakwa kinyesi, cha kusemewa isivyo sawa. Bwana akupe neema ukipita kipindi hicho salama. Na mimi najua kwamba hata kama utakuwa unanena kwa lugha sana na nini na umejaa mafuta mengi na ni mtu wa kiroho sana, lazima utapitia kipindi hicho, nakwambia. Lazima. Yaani hata kama ni mtu wa kiroho namna gani. Wakati mwingine ni bahati mbaya sana kwamba unavyozidi kuwa ni mtu wa Mungu sana, vita yako inazidi kuwa ni kubwa zaidi. Unavyozidi kuwa ni mtu wa Mungu sana, vita ndizo zinazidi kuwa ni nyingi zaidi. Sielewi kwa nini Mungu anatufundisha mambo kama hayo. Lakini jifunze katika misimu ya kupita watu wanakusema uongo. Umepata mchumba na kumwambia ametoa mimba 5, kumbe hata hujawahi kutoa hata mimba moja. Umepata mchumba anaenda kusema ya kwamba huyu kijana hana kazi, kumbe una kazi au umejiajiri. Umepata kazi, umepata mchumba anaweza kusema huyu kijana kwao ni wachawi, huyu kijana sijui ndugu zake huwa wana ndoa zinavunjika, ndugu zake wote wameachana. Na kuombea Bwana akupe neema ya kwamba inawezekana wote wakawa wako sawa, lakini huyu anayekuoa ama huyu unayemwoa akawa yeye ni wa tofauti. Vijana waseme amina kwa Bwana. Huyu akawa yeye pekee ndiye wa tofauti. Wengine wote inawezekana kweli wamekosea, wameharibu, hawana sifa njema, lakini huyo ambaye unasikia kuongozwa kwake akawa yeye peke yake ndiyo aliye lango la kwenda kufungua yale ambayo yalikuwa yamezuiliwa nje kwenye ule ukoo, kwenye ile familia. Na unaweza ukamkataa ambaye hakika ndiye alikuwa baraka katika maisha yako. Kana kuombea kama unapita kipindi ambacho kuna hali ya kusemea uongo, kuna hali ya kunenewa mabaya, kuna hali ya kupakwa kinyesi usoni. Wamekupaka kinyesi unapopita watu wanakuona ni mbaya, lakini si mbaya hivyo, si mbaya kabisa. Bwana akupe neema kipindi hicho. Kwanza tunakiamuru kwa jina la Yesu, unaponena hapa kikuache katika jina la Yesu Kristo.
Kiachilie kabisa maisha yako, kiachilie kabisa maisha yako. Bwana akupe kuingia kwenye msimu ambao utaanza kuona kibali cha kimungu maishani mwako. Utaona kibali kinakuja, baraka inakuja, mvuto unakuwepo. Unashangaa unahitajika, unaanza kuwa ni mtu unahitajika, unahitajika, unaonekana ni mtu wa maana, ni mtu wa muhimu. Bwana akupe kuingia katika msimu huo, na hayo maroho ambayo ingetamani ya kuchafulie CV zako, yachafue maisha yako, sifa yako njema, Bwana akupe neema ya kuyadhibiti na kuyaweka kando na maisha yako, na uende kwenye hatima yako, na mwaka wako wa 2021 ukamzalie Bwana matunda katika jina la Yesu. Naomba msaidie kusema amina kwa Bwana. Tuko wote mpaka jioni hii. Na stage ya pili kwenye sura 40 ni stage ile ambayo amemtabiria mtu mfungwa mwenzake gerezani. Mfungwa ameachiliwa, amekwenda ikulu, anafanya kazi kwa Potifa, akiwa huko, not kwa Potifa, kwa Farao. Akiwa kwa Farao kwa miaka miwili amemsahau. Kwa hiyo it was rejection, it was false abuses or false accusations. Lakini number 3, he's been forgotten. Kasahaulika. Amesahaulika kabisa. Miaka miwili hakuna anayemkumbuka, hakuna anayemtaja, hakuna aliye na habari naye. Na ningependa pia niseme ya kwamba kuna watu inawezekana mko nanyi kwenye chapter 40 za maisha yenu. Chapter 40 kwa maana ya kwamba umesahaulika. Umesahaulika, hutajwi, umesahaulika, haukumbukwi mahali. Na hata wale ambao ulijitahidi kuwatendea wema, kuwafadhili, kuwafanyia mambo mazuri, ukidhani ya kwamba watanikumbuka, umeshangaa ya kwamba sasa hawakukumbuki, hawana habari na wewe. Ngoja niseme kitu kizuri sana kwa experience ya maisha yangu. Usiache kufanya mema kwa sababu watu hawakukumbukagi kushukuru. Usiache kufanya mema. Amen. Usiache. Kwa sababu utakuwa unakubali kuongozwa na mtu ambaye yuko chini yako. Yeye ndiye ana determine actions za maisha yako. Ana determine hata speeches zako. Ana determine hata attitude yako. Na ana determine hata behavior yako. Usikubali. Ni kiwango cha chini sana cha imani. Ni kiwango cha chini sana cha imani. Mara nyingi sana mnapozidi kukua katika haya maisha, mnakuwa katika taaluma, mnakuwa katika kazi, mnakuwa katika ndoa, mnakuwa katika familia, unakuwa katika maisha. Usipokuwa mwangalifu utaumizwa sana na watu, na hao ndio watakao na determine ukiongea uongee nini, ukijibehave behaviors zako ziwe namna gani, ukifanya action yoyote iwe ya namna gani. Na hiyo tunasema ni kiwango cha chini sana cha maisha ya imani, maisha ya Ukristo. Maisha ya Kristo ni kwamba mazingira yalikuwa yanakulazimisha utukane, lakini karakta iliyoko ndani yako inakwambia huwezi ukatukana, hapo unabariki watu hapa. Maana yake ni kwamba unatembea katika kanuni ya juu sana kuliko mazingira ambayo unakaa mle ndani. Mkristo anisaidie kusema amina kwa Bwana. Ni kwamba unatembea kwenye kanuni ya juu sana. Haina maana usikemee, haina maana usionye, haina maana usiwarudi watu ambao wanakosea, haina maana hiyo. Lakini haukubali kuongozwa maisha yako, maneno yako, behaviors zako, attitude yako na watu ambao wako chini sana katika maisha, ufahamu na katika imani na kiroho chao. Unakataa kuishi kwenye level hiyo, unakwenda kwenye kanuni za juu sana ambazo zinakufanya unatenda kazi katika upeo wa juu sana ambao unaonyesha namna ambavyo umekomaa kiimani. Amen. Umekomaa kiimani, ya kwamba umekuwa ni mtu mzima katika imani, umekuwa ni mtu uliye na ukomavu wa kiimani. Mnaruhusu niongee na ninyi wanangu kwa upendo kama baba yenu, si ndio? Kwa mfano, Hapa TBOM, mimi siamini kama hapa wote ni malaika. Lazima ni binadamu, si ndio? Unakuja kwa bahati mbaya Pastor Sam anakukwaza, mkurugenzi anakukwaza, binti yangu anakukwaza, hujazubana mwanangu amekukwaza, hujazubana yule amekukwaza. Yaani ndani ya kama mwezi mmoja umekwaza na watu 7, 10 ndani ya TBOM. Ukitaka kujua kwamba wewe ni mchanga kiroho, ni pale sauti nakwambia usiende tena TBOM. Halafu naitii ile sauti ya kwamba usiende TBOM. Ujue wewe ni mchanga sana kiroho. Ukitaka kujijua wewe una kiroho, unakuja TBYM na unajua Pastor Sam hamko vizuri, mkurugenzi hamko vizuri, dada hamko vizuri, kaka hamko vizuri, nani hamko vizuri. Na ukija huondoki bila kuenda kuwaamkia. Shikamoo Pastor Sam. Shikamoo kaka Nyaruke. Dada, Bwana asifiwe. Brother, ubarikiwe. Yaani unaenda kuangalia wale watu. Wanasema the stronger ndio wanatakiwa ku stretch hand. Ukijiamini kama ni stronger, you are the first one to stretch a hand. Ukitaka kujua wewe ni mdhaifu, ni pale unavyoanza ku withhold mkono wako. Ujue wewe ni bado. Unavyoanza kujificha nisiende TBOM, ujue bado. Unavyoanza ku behave attitude fulani, ku behave attitude fulani, unaanza kutengeneza behavior ambazo hukuwa nazo nyuma. Hukuwa ni binti ambao una manyuso nyuso yamekunjamana, unaanza kushangaa ukija TBM unakuwa na manyuso yamekunjamana, behavior ambayo hujawahi kuwa, mpaka wanakuambia ndugu zako, mbona hujawahi kuwa hivyo wewe, kuna nini? Amiacheni tu mimi. Jua yani bado mwanangu una safari ya kushughulika na maisha yako ya tabia ya kiroho na kiungu katika maisha yako. Lakini kama utakuwa determined, utabadilika. Amen. Utabadilika. Utaanza kuwa hata mazingira yakiwa ni magumu, unakuwa na utulivu, unakuwa na calmness, unakuwa na utulivu, unakuwa na utulivu, unakuwa uko vizuri tu, lakini unajua kuna vitu haviko okay, haviko sawa, lakini umetulia tu, umetulia tu. Na kuombea Bwana akusaidie kuwa kama Yusufu katika jina la Yesu Kristo. Na sura 41, Farao ameota ndoto, waganga wachawi wameshindwa kuitafsiri. Anayeweza kufanya hiyo kazi ni Yusufu. Aletwe, anatolewa gerezani, anapelekwa moja kwa moja ikulu, anatafsiri ndoto ya mfalme, na anapoitafsiri ndoto ya mfalme anapata kazi, anapata cheo, anapata mali, maisha yake anapata turnaround kwa siku moja. Sema amina kwa Yesu Kristo. Yanapata turnaround kwa siku moja. Maisha yanageuka ndani ya siku moja. Maisha yanabadilika ndani ya siku moja. Maisha yanageuka ndani ya siku moja. Nakuombea, nakuombea Bwana akupe siku moja kufanya turnaround ya maisha yako. Bwana aifanye siku, na hiyo siku hiyo ndani ya mwaka huu wa fruitfulness. Hiyo siku hiyo ndani ya mwaka huu wa 2021 wa fruitfulness. Fanyike turnaround ya maisha yako. Sema amen kwa Bwana. Nafanya application yako sijui UN huko, kama utani tunashangaa, tunakuhitaji njoo. Na mshirika wangu yuko hapa, alipata kazi World Bank. Anasema aliapply kama utani tu. Alikuwa anabahatisha. Yaani alikuwa anabahatisha, alikuwa anajaribisha. Aka-apply. Aliona tangazo. Sorry. Aliona tangazo. Tasaidia na kamaji kidogo. Kwa hali iko vizuri. Aliona katangazo tu, World Bank wanatangaza kazi. Sasa nikajaribisha, sema kuna shida gani? Hamna hata application fee. Kwa hiyo kuna shida gani? Aka-apply, akatuma CV. Akashangaa email. Tunaomba tukufanyie interview kwa Zoom ya kwanza. Akafanya interview ya kwanza ya Zoom wakati wa corona. Hivi inawezekana? Hiyo interview ya kwanza anafanyiwa kutokea Marekani. Interview ya pili sijui anafanywa kutokea Asia. Interview ya tatu anafanyiwa na wazungu huko Ulaya. Anashangaa interview ya kwanza, ya pili, ya tatu anaambia you've got the job.
You've got the job. Alipokuwa anajiranki kwa sababu ameingia kama consultant kwenye World Bank kule. Alipokuwa anajiranki alijiweka ile lowest kabisa level. Unajua ukiona apply kazi, so inabidi uonyeshe ni mnyenyekevu, ni makuu. Huni makuu. Wakristo na walokole mnapenda sana kutokunia makuu. Mnapenda sana kutokunia makuu. Sasa samahani kidogo wanangu, ni jaribu kuweka vizuri. Kwa hiyo akajiweka the lowest kabisa, ile ya chini kabisa, kiwango cha chini kabisa, ya level ya chini. Siku anamwambia saa tunatuma mkataba usaini, anakuta kwenye category ya juu kabisa ya consultant kwenye World Bank. Watoto watasomeshwa international school, kapangiwa nje ya nchi, ameenda kituo chake amemweka nje ya nchi, lakini atakuwa anashughulika na region fulani. Watoto wasoma international school. Nyumba atakayokaa kwa mwezi ina budget ya dola 5,000. Nyumba ya kukaa budget ya dola 5,000 si pato la mwaka mzima kwa sisi wengine eti. Dola 5,000 si milioni 12 fulani hivi. Yani hiyo kama unapata milioni milioni ndio unapata hiyo sasa. Sasa hii ni nyumba, hata kaa nyumba budget in dollar it should be no, maximum $5,000 US dollar, maximum $5,000 US dollars. Nyumba Toto International School, nyumba dola 5,000 hasa na nini na nini na mambo mengine. Baraka imeshuka kwenye maisha yake, turnaround imetokea tena ndani ya corona, tena ndani ya corona. Mimi nakuombea Bwana afanye turnaround ya maisha yako mwaka huu. Chukua neno la imani hilo, kama ni mwaka wa fruitfulness, utazaa kitu kizuri mwaka huu, utaproduce kitu chema mwaka huu, utaproduce kitu kizuri mwaka huu. Sema amina kwa Bwana. Kitu kizuri kitatoka ndani yako, Bwana atakupa. Kwa hiyo sura 41, anapata kazi, anapata ajira, maisha yake yote Yusufu yanabadilika. Na ni hiyo sura ambayo tunapata Ephraim ya kwamba now I'm being fruitful, now I'm being fruitful. Na ina echo lile neno ambalo Mungu anasema kwa Adam na Hawa bustani ya Eden ya kwamba enendeni mkazae. In fact alisema mkazae, alikuwa na maana ya kwamba muwe fruitful, go and be fruitful. Nendeni mkazae, si tu biological, na mengine yakatoke kwenu, na vingine vikaanzishwa na ninyi, na vingine vikatokana na ninyi. Being fruitful, na kuombea uwe fruitful kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akufanye uwe very very fruitful 2021 katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu sema amina ukikiri kwa imani. Itakuwa kwako kama neno linavyosema. Vitu saba ambavyo najifunza kuhusu Yusufu. Jambo la kwanza kabisa, sura 37 inanifundisha kwamba Yusufu alitoka ndani ya familia. He came from the family. He had a family. Alitokana na familia. Alikuwa na kaka zake wengine 11, yeye akiwa ni wa 12. Dada ni mmoja anayetajwa, mtoto wa Lea anaitwa Dina. Dina alikuwa na watoto wa kiume nadhani wanne, sijui wanne au watano au sita, moja na mtoto wa kike. Huwa nikiwa naongea na mama tunapenda kutania, tunasema Mungu akujalia katika uzao, kwa kweli usije ukakosa katoto ka kike, ni muhimu sana katoto ka kike. Kwa tunapenda kuongea hivyo. Mimi siku nimempata Joan, wengi hamkuwa hapo kanisani wakati ule. Joan nilipompata, alizaliwa Joan nadhani around kwenye saa 9 au saa 10. Nimpeleka mke wangu Muhimbili pale. Nilipompeleka Muhimbili, wakaniambia mwache hapa, Tutamhudumia. Kwa hiyo nikamwacha, nikaenda kwa shingo upande pale Victoria, ofisi zangu zilikuwa Victoria, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Na ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili. Huyo ndio anajua tarehe yake sababu alizaliwa Valentine Day. Kwa hiyo kwenye saa 10:30, 11 nakaribia kuingia kwenye ibada ya Ijumaa, Joyce ananipigia simu, Huruma, huwezi kuamini, tumepata baby girl. Nilikuwa na furaha sio kawaida. Ile ibada hata sikuhubiri tena. Hata sikuhubiri tena. Yaani ibidi ile ibada nikai fast track, nikamaliza, nikaenda zangu Muhimbili. Bwana amenitendea muujiza. Nimeona Ephraim zangu na mimi hizo. Nikaenda huko, nikawa na furaha. Yule Joani nimemtogesha mwenye masikio, huwezi kuamini. Beba, kapeleka mwenyewe kwa sonara. Kwa sababu nilikuwa nina shauku. Hasa nasema, yani huyu ndio kunifunga kanga nikiwa mzee. Huyu ndio kunifunga kanga. Na watoto wa kiume ni wazuri, ninyi mko vizuri sana. Mko vizuri sana watoto wa kiume. Sio mimi nimemtunza baba yangu miaka 7 na namtunza. Watoto tuko vizuri. Lakini watoto wa kiume ni ndugu wa muda sana. Anasema ndugu wa maisha ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike ndugu wa maisha. Ndugu wa maisha. Mimi nao mavulana wawili. Si wapo hapa. Yule mmoja ana lecture usiku hawezi kuja najua. Vipindi vyake anasoma mpaka usiku wa manane. Tunamwombea Mungu ampe nguvu. Sasa yani nikiangalia bondi inazidi kuwa ndogo. Sababu yani kwanza kumhagi mtu mwenye mandevu mengi unajua hivi. Zimisha kwa hajaanza lecture bado sasa hivi. Lakini mtoto wa kike tunajiachia, tunakuja tukinihaki mpaka tunaweka hii nani hii kichwa tunalazia kwenye kifua changu, yani unasikia kabisa upendo unakuja moja kwa moja. Mtoto wa kike ni baraka sana. Yani baraka sana. Hasa Lea, Bwana alimpa katoto ka kike. Amen. Na huwa napenda sana kusema, yani ndiye ukiangalia kwenye ile maisha ya mzee Yakobo, ndiye mtoto wa kike anayetajwa pale Dina. Na amezaliwa kwa Lea ambaye hakuwa ana nani sana kibali kwa Yakobo. Akamzalia kibinti cha kumfunga kitenge kanga katika uzee wake. Bwana akampa. Mimi nakwambia Bwana akubariki na watu watakaokuwa wanakutunza katika siku za uzee wako. Watu ambao watakuwa wako na wewe, watakuwa na kupokea mpaka huko mbali kwenye safari yako maisha. Bwana akupe watu wao. Sema amina kwa Yesu Kristo. Na sura 41 ndiyo ambayo inatupa majina ambayo tumeyapata, jina ambayo tumepata la Ephraim, kwamba ni mwaka wa kuzaa matunda, mwaka wa kumzalia Bwana matunda. Na Yusufu amekulia kwenye hiyo familia, ina watoto wa kiume wengi, na nipenda nizungumze kidogo, nitalizungumza passage nitaitumia mwezi Julai wakati nafundisha juu ya Family Month, kwamba hakuna ukoo au familia iliyokamilika. Hamna ukoo familia iliyokamilika. Wakina Nkone tuna mapungufu yetu, wakina Kamigu wana ya kwao, wakina Nyaruke wana ya kwao, wakina Samson Genya wana ya kwao. Usidanganywe vile unavyoanza kuchumbia chumbia, ukienda karibu hivi, karibu hivi, karibu hivi, karibu, basi kama nimepata wakwe. Mnaelewa watoto wangu wapenzi? Ya shem, yani shem chuma, shem chuma, shem. Kila familia ina ya kwao. Hii familia aliyokulia, kaka zake, ndugu zake wataka kumchinja, ndugu zake wataka kumuua.
Ndugu zake. Unajua anataka kuwa ni zaidi hata ya mchawi. Kwa sema ile familia nimesikia sijui bibi yao wa kule zamani, bibi yao aliyemzaa bibi ni mchawi. Wewe anakuchumbia kwa ni mchawi? Sema kwa kama amejazwa Roho Mtakatifu. Hawa wanamchinja ndugu yao, wanamuua ndugu yao. Hivi Benjamin ndio mkubwa au Benjamin mdogo? Benjamin ndio mdogo, si ndio? Yusufu ni kaka. Wanamuua ndugu yao, wanamuua ndugu yao. Mioyoni mwao walikuwa wameshamuua, ila tendo lilikuwa hajalikamilisha. Unajua dhambi inaanzia moyoni, si ndio? Kanitaka niseme ya kwamba alikuwa ndani ya familia, alikulia ndani ya familia. Ngoja nizungumzie in the positive way kwamba tunahitaji familia hata kama zina mapungufu. Tunazihitaji familia hata kama zina migogoro. Tunazihitaji familia hata kama zina shida. Saidia kusema amina kwa Bwana. Mdogo wangu ananifuata, Donis, mnamfahamu, anapenda sana mitandao. Donis ameoa binti wa Kinyakyusa. Kwa hiyo wanaishi kule Marekani na miaka 20. Yule binti aliwahi kuzungumza kitu nikakipenda sana. Akasema hivi, asema shemeji, yani familia ni wewe na watoto kwanza uliozaliwa nao ama ambao umewazaa mwenyewe. Hiyo ndio familia. Ukiwa na matatizo, wale watu wataacha differences, watakuja kusaidia kwanza. Unajua Esau na Yakobo zilikuwa haziungi, tunafahamu? Esau na Yakobo zilikuwa haziungi. Walikuwa na tatizo, zilikuwa haziungi. Tena pacha, sio si nimemshinda miaka 3, hapana. Wale pacha. Wamekaa pamoja tumboni, lakini hazikuunga. Tena walianza kugombana wakiwa tangu tumboni. Lakini siku baba yao Isaka amekufa, soma kwenye andiko, wakaungana, wakaenda wote kumzika baba yao. Wote wakaenda kumzika baba siku baba amefariki. Sababu damu ina nguvu sana. Walipokuwa wanataka kumuua Yusufu, angalia andiko, waliomtetea Yusufu asiuawe ni hao wawili. Ni Rubeni, firstborn wa Lea, na Yuda mtoto wa nne au wa nne au wa tano wa Lea. Lea ni sibling kabisa na Raheli. Watoto wa wale vijakazi wao wako kimya. Unaelewa ninachokizungumza? Sababu hawa kuna namna fulani wanafiliana. Kuna namna fulani wanahisi, wana feel, you feel. Kama mi Lea mama yangu alinizaa na mama wa Yusufu, hao ni mtu na dada yake hao. Hatuwezi kumuua. Hakuwa anazungumza tu from nowhere. Ndio maana watoto wa ni Zilpa na sijui huyu nani, wale watoto ni Zilpa na nani sijui. Wako kimya. Wako kimya. Wamenyamaza kimya. Wako kimya. Lakini watoto wa mama mkubwa, sema amina kwa Bwana. Watoto wa mama mkubwa wanafili, wanamfili mtoto wa mama mdogo kwamba huyu ni mdogo wetu kabisa, huyu mdogo wetu kabisa, huyu ndugu yetu, tusimuue. Rubeni anasema, Yuda naye anasema, huyu tusimuue, huyu ndugu yetu huyu. Nataka niseme kwamba mnahitaji familia. Amen. Mafundisho haya kwenye ministry hawezi kufundisha sababu ungetaka wa kudisconnect na familia. Mimi na kuunganisha na familia yako. Kwanza wewe kuzaliwa kule na ukaokoka ni lango linapeleka baraka kwenye ule ukoo wenu ule. Wewe kwenda kuolewa huko ama kwenda kuoa kule unapeleka baraka kwenye ule ukoo wao. Si mnaelewa ninachozungumza wanangu? Joyce kuja kuolewa kwa kina Nkone ni lango linaleta baraka kwetu. Mimi kwenda kuoa kwao ni lango linapeleka baraka kwao. Pastor Samu kuoa kwa kina Wambegu kule ni lango linapeleka baraka kule kwao. Alice kuja kuolewa kwenu ni lango linaleta baraka kwenu.
Saidia kusema amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nangu usiende kule kama mimi naenda kule nikafaidika na mali zao. Unaenda kwa assignment ya Mungu kule. Mimi wakinioa hao kwa sababu wana hela, mimi naenda kufaidika na mahela yao. Unapelekwa kwa assignment, hata kama wana hela au hawana hela, unaenda kule kwa assignment ya Mungu. Semeni amina wanangu wapendwa. Acha mawazo finyu ya kama mimi naenda. Ndio maana mnataka kuolewa na mtu ambaye kila kitu anacho, kila kitu anacho. Mungu anakupeleka labda kuondoa umaskini wao kule. Hawana kitu, lakini kuna kidada kiliolewa mule, kikaingia mule, kikaenda kuwa ni sababu ya kufungulia baraka za ajabu mle. Kikamsaidia Geoffrey akaja kuwa bilionea, kikamsaidia Sam akaja kuwa bilionea, kikamsaidia Sam akaenda kuwa bilionea. Umasikini ukageuzwa. Walikuwa na matatizo, wanagombana, hawaongei. Watoto wa baba mkubwa waongee na baba mdogo, wa baba mdogo wa nani sijui, watoto wa dada waongee sijui na wakaka. Unaenda pale, unaenda pale, Bwana akufanye kwa mpatanisho ule ukoo. Familia ya mzee Yakobo ilikuwa na matatizo, lakini kuzaliwa kwa Yusufu, kuwepo kwa Rubeni, kuwepo kwa Yuda kunaiungamanisha ile familia wakiwa uhamishoni huko Misri. Sema amina kwa Bwana. Mpaka wanarudi nyumbani, wanamchukua mzee Yakobo akiwa mzee. Mzee Yakobo anakwenda Misri, anakutana na Farao, anaona na Farao, anaongea na Farao. Farao anampokea, anasema pelekeni Gosheni pale, wapeni nafasi Gosheni, waruhusuni wafanye mifugo yao pale, wafanye biashara zao za ufugaji pale. Oh, nisaidie kusema amina kwa Bwana, mtu wa Mungu, jioni ya leo. Lakini vijana watatu, kaka mkubwa, kaka Yuda na mdogo wao Yusufu, wao walitumiwa na Bwana katika familia yao ile, wakaleta ukombozi. Kwa hiyo upo strategically kwenye familia yako, uko na ile familia strategically. Utaka kwenda kuolewa, unaenda kimkakati, mkakati wa kimungu. Utaka kwenda kuoa kule, unapelekwa kuoa kimkakati. Sema amen. Unaingia kule kimkakati. Walikuwa na vifungo, unaenda kuvifungua wewe. Walikuwa na umasikini, unaenda kuondoa wewe. Walikuwa hawaongei, unaenda kupeleka upatanisho kule. Bwana anakupeleka kimkakati. Wewe ambaye unamwomba Bwana akufanye kuwa ni mume au mke wa kimkakati, sema amina kwa Bwana jioni ya leo. Kwa hiyo hakutokea hewani, alitokea ndani ya familia. Na usitaki kuwa mtu wa hewani hewani, hata kama hizo familia zina matatizo, zina migogoro, usiogope, nenda, Bwana yuko pamoja nawe. Jambo la pili ni kwamba Yusufu akaoa. Sura 41 mstari 45, akiwa na umri wa miaka 30, kidogo alikuwa amechelewa. Of course kwa Wayahudi unakuwa mtu mzima ukiwa na 30, ndio unakuwa mtu mzima, ndio umri wao. Akaoa akiwa kijana wa miaka 30, ana cheo likubwa, ana kazi nzuri, ameoa binti wa Kimisri. Saidia kusema amina kwa Bwana. Kawa binti wa Kimisri. Farao akampa Asnat kuwa mke wake na akaoa. Ningependa kuzungumza na ninyi vijana kwamba ni kuoa ni jambo zuri sana. Kuoa ni jambo la baraka sana. Wavulana pekee yao waseme amen. Amen. Jambo zuri sana. Kuoa ni jambo zuri sana. In fact, nimefundisha several times nadhani, sio mara moja, sio mara mbili, kwenye Family Month, why family, why God created family. Nimezungumza mara nyingi sana. Moja ya sababu nilikuwa nasema ni kwamba aliyeoa anaweza kuwa ana afya nzuri kuliko ambaye hajaoa. Simple tu, kwa sababu aliyeoa mara nyingi sana atapata services ambaye hajaoa hazipati. Nilikuwa na kijana wangu mmoja, yani kila ukimpigia simu, bwana sikukuona Jumapili, nilikuwa naumwa mchungaji. Nini naumwa? Tumbo. Nikamwambia hizo chips Ambazo yule kijana kutokea huko sijui Kigoma, Singida, huko sijui Kilimanjaro, na makucha yake atasafishi machafu, anatengeneza kachumbari, anamwambia nataka kachumbari fresh, nataka kachumbari fresh. Hizi ndio kufanya amiba haziishi tumboni. Kwa kila siku hela zinapotea kwenye dawa, anapoteza siku nzima mbili amelala nyumbani kwa sababu alikuwa anaumwa, inamrudisha nyuma sana. Lakini pia mimi niliona miaka 27. In fact nilivyokuwa nimeturn 25 nilikuwa na maturity ya kujitambua mwenyewe kwamba ningepewa mke ningeweza kummanage mke. Nilivyokuwa 25, yani nilikuwa najiona kabisa nina maturity ya kuweza kukaa na mke. Nilikuwa 25, najikumbuka I was ready. Nilikuwa 25. 27 nikaoa. Nilikuwa na kao maarufu maarufu kwenye mambo ya TAFES. Nilikuwa na kao maarufu maarufu kwenye mambo, nilikuwa mwenyekiti wa TAFES wa mkoa wa Dar es Salaam. Nasema RSEC chairperson samahani. Kwa hiyo nikawa najua matatizo ya umaarufu, kuna majaribu ya kuanguka kwenye uzinzi. Unafahamu eh? Umaarufu wa kwenye miaka 20 ngapi, 20 ngapi, mzuri lakini sio mzuri. Hata kama unanena kwa lugha, msidanganyike sana na kijana ananena kwa lugha sana. Inapofika kwenye swala la ngono ni mdhaifu. Mabinti tukote? Mabinti tukote wanangu wapenzi? Mnanisikia wanangu wa kike, mabinti zangu wa kike? Eh? Usidanganyike sana kwamba ana moto, ule moto ni hapa. Hey. Kuna mtu mwenye moto mnadhiri wa Bwana kama Samsoni? Itakuwa huyo. Huyo. Huyo ndo namuona na kiroho huyo kweli kwa Samsoni. Ana kiroho gani? Mbona tukiona hata hapa sisi. Naona. Kwani nilikuwa na kao maarufu kwa chairperson nini na tafesi nini sijui unaenda sijui nini boko retreat nini, unakaa kule mbele, yani mwenyekiti, mwenyekiti. Nilikuwa mwenyekiti wa tafesi wa pale chuo cha ardhi nini, basi unaonekana maarufu maarufu. Na nilikuwa ni mwinjilisti. Nilikuwa mwinjilisti na ubiri watu mapepo wanaondoka, watu mapepo. Nikaangalia hapa unaweza ukapoteza dira hapa. Kwa hiyo mimi bwana, yani 27 nimeshajiolea zangu, nimemaliza maneno. Na Paulo anasema ya kwamba kama huwezi kusimama na kutunza usafi, oa. Nasema hii unapaka mtu unapiga 30 hujaoa, 30 na ngapi hujaoa, uwezekano wa kumkosea Mungu ni mkubwa sana. Tusidanganyane. Uwezekano wa kumkosea Mungu 30, 30 na ngapi hujaoa ni mkubwa mno. Ni mkubwa, mkubwa sana. We hauna mwili wa kutudanganya kama mwili wako haujaribiwi. Ndio maana kila wakati tunasema jamani, binti mvae vizuri, sababu tunajua ukiangalia tu hata nguo yake iliyobanabana tu akapita kwa nyuma nyuma hivi. Ngoja nisifike mbali, niishie tu hapo. Ngoja niishie tu hapo hapo. Ngoja niishie tu hapo hapo. Kwa miaka 30 ameoa zake, anaanza maisha ya familia. Miaka 30 ameanza maisha yake. Miaka 30 kishaoa. Nitapenda nizungumze kitu, nikazie juu ya umuhimu wa kuoa mapema. Sawa sawa jamani. Umuhimu wa kuoa mapema. Umuhimu wa kuoa mapema. Mara nyingi sasa hapa Tanzania age kuanzia 24 fulani tunaanza kumaliza vyuo, si ndio? 24 tunaanza kumaliza vyuo. Kwa hiyo unaweza ukaweka miaka miwili mitatu ya kufanya kazi. Baada ya miaka miwili mitatu ya kufanya kazi, utakuwa salama na mtu wa kufuatilia maisha yako, kufuatilia simu zako, kufuatilia unapomwona mwanamke anapita, unaanza kukata shingo, unafuatilia miguu yake, makalio yake, kifua chake. Mke wako anakuambia bwana, pepo la uzinzi linakufuata. Na hakuna kitu wa mama wako sensitive kama mwanamume wake anavyofuatilia nyenendo za wakina dada. Yaani hicho ni kipawa Mungu amewapeni. Hicho ni mbinguni moja kwa moja mmepewa hicho.
Sasa ni kwa mtu asiyekuwa na Mungu anaweza kaona ni kero kwamba mke wangu haniamini. Wewe huwezi kuaminika bwana. Hata mimi sipendi mke wangu aniamini too much, kweli kabisa. Mimi sipendi aniamini too much kwa sababu nimeona wachungaji, maaskofu, mitume, manabii wanaanguka. Mimi nani sianguke? Mimi nani sianguke? Kwa ile cross checking, na napenda sana kuchukua simu yangu. Napenda sana kuchukua simu yangu. Anakuwa kama vile simu yangu pale nyumbani ndio simu ina kamera nzuri. Kwa hiyo ina picha zao nyingi sana. Kwa sababu zile picha tulizopiga tulivyokuwa tuko asiponiita Huruma ataniita Baba Ken. Baba Ken, hebu zile picha tuko Zanzibar, if bado zipo eh. Basi utamkuta anaanzia kwenye picha chache chache, baadaye anaingia kwenye WhatsApp, anaangalia, baadaye anaingia kwenye message. Na mimi napenda sana kwa sababu inazidi kuafahamu maisha yangu kwake, inazidi kuafahamu message inazotumia watu wangu wote, anaziona ziko pale. Simu nilizopiga anaangalia history pale inasemaje, ananiona niko pale. Ni muhimu sana kuwa na watu wanakuaudit maisha yako. Apate mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali mbele za wawili ni bora kuliko mmoja. Kwa hiyo kuoa, hata hizi tumatuma kwamba baada ya the bridge tulimuona Genya, nitakusema sana kwa sababu umekaa mbele. Tulimuona Genya kwenye gari lake huko wawili, gari na tinti, ameondoka na binti. Haziwezi kuwepo hizo tuhuma. Leo mpaka unizingizie kwamba mimi nina affairs ya sasa, una kazi ngumu sana. Na jinsi ambavyo nimemweka karibu sana mke wangu, yeye ndo atakayenitetea kabla sijatetea. Tunashinda naye hapo. Wanaoingia ofisini kwangu wote anaofahamu. Simu anakagua. Simu yangu iko nayo. Maisha yangu anafahamu, matumizi yangu ya hela anayajua yote. In fact, birthday yangu ya mwaka jana alinipa zawadi nzuri sana mke wangu. Sio birthday, kwenye anniversary ya mwaka jana. Mwaka jana December, kwenye anniversary alinipa zawadi nzuri sana, very expensive gift. Alinipa zawadi nzuri sana Joyce. Akasema kwa sababu najua kwamba sina wasiwasi. Yaani ukiwa nacho wewe ni kama mimi nacho mwenyewe. Mnasikia anavyoongea huyo mama huyo. Unaona? Lakini sababu ana uhakika moyoni mwake ya kwamba huyu mbaba ni mbaba salama. Kwa hiyo wanangu, mnaochelewa kuoa ni hatari. Anything may happen. Mimi natenga watu, si unafahamu? Tenga watu. Tenga watu. Lakini najiuliza kwamba huyu tangu nilivyomwambia hao hii adhabu ungepatia wapi? Kiko na mke wake, mke wake aishamuona akianza tu chochote, mke wake aishaanza kumfuatilia. Wewe, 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 wewe. Na ndio usalama wako huo. Kuna watu hawafanyi uovu hapa Tanzania sio kwa sababu ameokoka, ila kwa sababu anaogopa jeshi la polisi. Anaogopa jeshi la polisi. Na kwa sababu anaogopa jeshi la polisi, hajiingizi kwenye matatizo, maisha yake yanakuwa salama. Na wewe pata mke uwe na IGP wako nyumbani pale. Anakagua maisha yako, anafuatilia maisha yako, utakuwa salama. Wanangu, kila siku unaanguka anguka, unajikuta paka unaishi maisha ya kufanya masturbations, unajiweaken nguvu zako za kiume, hautaweza kwenda kwenye ndoa, ukakaa kwenye ndoa miaka 15 ukiwa bado una function vizuri. Yaani miaka 10 tu uko hoi kama mbabu wa miaka 60. Yaani madhara ni mengi sana. Oeni wanangu. Oeni wanangu. Oeni. Yaani mmetesa miili yenu. Kwa sababu mtu anavyozidi kuwa ana mwili unazidi kuwa unazidi kukomaa, unazidi kukomaa, unazidi kukomaa, anajikuta anataka kutafuta pleasure kwa njia nyingine, kumbe ndio yuko analeta ulemavu wa mwili wake.
Vitu mnafahamu. Sasa masturbation imekuwa ni tatizo kubwa sana sasa hivi kwa vijana. Na mabinti pia kujichua imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kuoa mapema kunafanya hata afya yako iwe vizuri. Utaenjoy maisha ya ndoa kwa muda mrefu zaidi. Utaenjoy ndoa yako vizuri zaidi. Na hautakuja useme nina hela, nina uchumi, nina mali za kunifanya sasa niwe. Sisi tumeoa tunakaa chumba kimoja. Leo tuko vizuri tu sana. Chumba kimoja, kitanda kimoja, stuli zangu na coffee table. Nikaoa. Na harusi yenyewe mimi ilikuwa ni harusi ya hali manusura. Imekuja kubali. Yaani harusi yangu ilikuwa iwe ni maji, soda na mandazi. Ilikuwa maji, soda, mandazi. Hali manusura. Yaani sijui Jumatano, sijui Jumatano Alhamisi ndio mama mmoja anakuja sema, jamaa, huyu kijana huyu mhubiri, mwinjilisti wetu, kijana ambaye ameonyesha mfano mzuri, ndio tumpe mandazi jamani. Wala mimi yote sikuwa na care. Kwa sababu kwanza si harusi unakuwa na stress, hata mawali yao hata uyalagi vizuri. Kwa kama wanajichangisha wao wale wenyewe vile. Na sisi tulikuwa na harusi hizi za kuungaunga, za manati, za ujanja ujanja. Yaani unashiba kwa matatizo tu. Yaani tulioa taxi ile na bibi harusi ni plate number nyeupe. Unaelewa ninachokizungumza? Plate number nyeupe. Plate number nyeupe. Kwa hiyo lakini hapa tupo miaka 25 naangalia baraka na mali ambazo Mungu amenibariki nazo. Miaka 25 baadaye. Sijamkosea Mungu, sijauharibu mwili wangu, sijachafua huko, sijaenda kuharibu watoto wa watu, mabinti wa watu huko, sijaenda kuvuruga mabinti wa watu kule, kuwachafulia maisha yao, kuwachafua ubinti wao vizuri. Na ile laana ya kwenda kumvuruga binti mwingine, unamchafua, unaenda unamfanya, unamwacha, halafu unamwacha, ile laana haikuachi na wewe. Haikuachi ile, lazima itakufuatilia. Lazima itakufuatia maisha yako. Huwezi ukaenda ukamchukua binti, wazazi wamehangaika kumlea, wanamfundisha, wanamtunza vizuri kama anavyohangaika na mabinti zangu, halafu unaenda unamfanya kule, halafu Mungu akuachie wewe. Nani akuachie namna ile? Mungu hawezi kukuachia namna ile. Huwezi ukanitenda mimi kitu hicho, baba wale watoto. Wewe unajua naombaje maombi yangu kuombea watoto wangu wewe? Usicheze bwana. Usicheze. Kwa watu wanaombea watoto wao, unajua Unashangaa unaoa migogoro mingumi mle mna, kumbe kuna laana yangu nishaiachilia juu yako. Sasa sina laana, sijagusa mtoto wa mtu, sijaharibu maisha ya mtoto wa mtu, sijamfrustrate mtoto wa mtu, sijaenda kumuumiza mtoto wa mtu, nimetoka zangu salama. Wewe ni mapema wanangu. Wewe ni mapema. Wewe ni mapema. Na ninyi mabinti eti mpaka niwe na master, na master ndio nitaolewa. Wewe utaleta matatizo. Utaanguka wewe dhambini wewe. Utaanguka dhambini nakwambia. Nakwambia utaanguka dhambini. Kwa master chuo kuna degree unataka nini tena? Tena zamani, huyu dada yangu Erica aliolewa bado anasoma medicine university Muhimbili, pa dada yangu mzee kiongozi. Profesa amemaliza tu mwaka wa 5 kamuoa Erica. Erica kwa either mwaka wa 3 au mwaka wa 4, sababu Dani amezaliwa bado Erica anasoma. Sasa hapo unaona ndio wazee viongozi wa kanisa, umeona? Mpaka nimalize. Umekutana na babako naye anapenda sana umalize. Basi mnadanganyana. Mtoto wetu mpaka amalize master. Ashangaa kule maprofesa wanaona kufanya nyumba ndogo. Unatoka na master ya nini na master ya kuwa nyumba ndogo. Master gani hiyo? Una master hizi mbili. Una master kuiba mume wa mtu na master hiyo uliyoenda kusomea kule, na marks zingine ni za uongo, mlipeana za wizi na profesa wako kule. Wala hamna master yote. Wewe ulifeli lakini akakupa marks za uongo.
Baada ya kuwa amekuchafua chafua, amekuchezea chezea, amekugusa gusa kila mahali. Oaneni mkiwa bado mna holi mzuri. Amen. Afu hata raha ya ndoa ni kwenye ujana. Kwenye ujana. Sisi huku tuko na mama mchungaji. Tumeshamshukuru Bwana. Haleluya. Tumeshamshukuru Bwana. Tumeshakuwa ni haleluya tu. Ni haleluya tu. Ni haleluya tu. Ni haleluya tu. Nashukuru ni jioni zangu nikiwa na 27. Ni haleluya tu sasa. Wanangu, semeni amina kwa Bwana. Munaelewa ninachowafundisha jioni ya leo eh? Kwa hiyo mwaka wa fruitfulness nitaona fruitfulness, si ndio? Nitaona fruits, si ndio eh? Nitaona fruits 2021. Sema amina kwa Bwana kwa jina la Yesu. Kwa hiyo itasaidia sana. Utajiponya na utaponya maisha wengine. Kwa sababu huwa nawaambia mimi watoto wangu wa kiume, mtakachofanyia mabinti wengine mnapanda mbegu kwa dada zenu hivyo hivyo. Unachokwenda kufanya kule unawaandalia dada zako wakafanywe hivi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mkienda mkawaheshimu dada za wengine kule, Mungu ataheshimu na dada zenu pia hapa nyumbani. Bwana wasaidie. Na ninyi mabinti, acheni ukorofi wa kidunia. Kama nataka niolewe, awe na gari, mtu ambaye ana hela, anafanya kazi TRA au yuko benki kuu. Hiyo ni dhambi, hiyo ni upagani huo. Maana wewe uolewe na mume unaolewa na hela wewe. Siku akiachishwa kazi utakaa naye wewe kweli? Utaanza kuzua visa. Oh, najua nilikosea, sikuomba Mungu tena, wazazi walinionyaga mapema, lakini kwa sababu amefilisika. Tulieni, semeni amina. Tulieni. Mungu ndiye anajua siri za maisha yetu. Sio anawaambiaga mimi nienda kwenye send off na suti ya kuazima. Leo ina masuti mengi yamejaa kabatini. Mengi masuti yamejaa kabatini. Yule aliyeenda kuoa ana suti ya kuazima. Leo ni misuti mingi mingi imejaa kabatini. Mingine ni mipya hata sijaivaa. Iko kabatini pale. Mingi mpaka wanasema, daddy, that's too much. Naambia nyie wanangu hamjui mimi naenda kuoa mama yenu nimeazima suti. Sasa Bwana yuko analipiza kisasi. Mungu wa visasi. Hivi ndio visasi vya Mungu, sema amen. Na hata nikiamua kununua suti kila mwezi ninunue suti mbili, naweza nikanunua. Hiyo hela ninayo. Kwa sababu ni Mungu anasema kwa kuwa uliniheshimu kule kwenye unyenyekevu. Maana mtu mwingine angetapeli akaenda vaa suti ya utapeli. Lakini nikaenda kwa unyenyekevu na suruali sio saizi yangu. Natembea socks inaonekana. Saizi mnazovaa za kisasa za siku hizi, hii ilikuwa ni kwa sababu ya matatizo. Naona. Kwa mwache kuwa mnadai vitu vingi. Na wakati mwingine vijana wana akili na wako smart kuliko nyie. Anatafuta hata vya kuchukua mkopo benki wa milioni 5, milioni 10, arundike furniture pale ndani. Kwa ukifika, wow, kitanda cha milioni 2, friji ya milango 5. Basi unaingia kumbe ana mkopo benki huyo. Mshahara ni milioni 1.5, makato ni 800,000. Hapo kodi bado na mambo mengine bado. Kwa sababu ana madeni mengi, hata zaka haleti kanisani. Mume wako huyo hatoi zaka kwa sababu ana mikopo mingi, hata zaka haleti. Unaishi na jambazi na mwibiaga Mungu, sio unaiba polisi, sio linaiba kwa wananchi, linaiba kwa Mungu. Anakula mpaka hela za Mungu. Wewe utamweza? Akimshindwa Mungu utamweza wewe kweli? Mungu mwenyewe amesema huyu. Yaani Mungu Baba wa mbinguni, Baba Mungu wa mbinguni.
Mungu Baba mbinguni amesema huyu, mara Biblia inasema ya kwamba mnaniibia. Yaani yule ni mwizi anaibaga mbinguni. Baba Mungu mbinguni amesema huyu ni mshindwa kabisa. Alafu nasema huyu ndio habi wangu, habi. Bora mchicha na amani kuliko mali nyingi na migogoro. Jambo la nne, la tatu nimeshazungumza, si ndio? Nimeshazungumza, basi kusema tu. Nimeshazungumza na hakika. Jambo la tatu, okay. Kwa hiyo hatutamaliza yote, mchungaji na mkurugenzi. Na huduma nyingi wiki hii, kwa hiyo sura ya 41 mstari wa 50 mpaka 52 anapata watoto. Mstari wa 50 mpaka 52 anapata watoto, anapata Manase, anapata na Ephraim. Anapata Manase, anapata na Ephraim. Kwa hiyo at his age, very early age, 30, very early 30s, tayari ameanza familia. Ameanza kupata watoto. Ana watoto wake wawili kulingana na andiko hapa, ana Manase, ana Ephraim. Nipenda kusema pia kwamba ni muhimu ukiwa bado ungali mbichi mbichi, zaa watoto. Amen. Unajua mimi napenda watoto. Nitawapigieni story leo. Mimi napenda watoto. Ningeweza hata kuongeza na watano na wasita. Napenda sana watoto. I like children. Na ndio maana inspire na kanisa langu watu wazae watoto. Na rais wangu Magufuli naye anasema zaeni. Kwa hiyo niko kwenye maono ya rais wangu Magufuli mule mule. Sasa mimi nilipokuwa namzaa, tulipokuwa tunamzaa Marion. Marion amezaliwa Regency pale. Marion amezaliwa Regency. Kwa hiyo wakati tunaenda ku attend clinic, watoto wangu wote nilikuwa napenda kumpeleka mke wangu clinic mwenyewe. Tunakwenda clinic. Napenda napokuwa kwa daktari wake anahudumiwa nami niko pale. Nadhani Kenneth, daktari wa Kenneth tulikuwa South Africa, alikuwa ni mwanamume. Lakini daktari wa Jimmy siko certain sana. Lakini daktari wa Jimmy, Joan na Marion ni wanawake. Wa Marion ni mama mmoja Mhindi anaitwa Annapurna pale Regency. Na hawa Jimmy na Joan daktari mwingine pale Muhimbili. Sasa wakati tunaenda pale Regency kwa Annapurna kwa Marion, nikawa nakutana na Faraja mke wa Aliki, naye ameenda ana mimba ya yule mtoto wa kwanza, na anaitwa nani yule wa kwanza? Alice. Alice. Na Aliki nimefungia ndoa mimi. Kwa sababu mama tumeshakuwa wazee. Yaani niwafungia madhabahuni ndoa nakutana nao kliniki sasa hivi. Hey, nikamwambia mama, kuna mahali tulikosea. Matu wa distance watoto wetu miaka mitano mitano. Kwa hiyo kuna mahali kuna hesabu hazikukaa vizuri. Hapa tunaanza kukutana na kina Dr. Faraja pale Regency. Unapigwa anaingia Faraja. Mimi na Joyce tumebaki kwenye mstari pale. Hapana. Nikaishia hapo hapo pamoja na kupenda watoto sana. Nikaishia hapo hapo. Nikamalizia hapo hapo. Muda umefikia mwisho eti. Haya, namalizia kwenye hii point. Nikaishia hapo hapo. Kwa sababu desire ipo lakini mazingira yanakataa. Kama mkipata watoto, ili ya kusema ya kwamba tukae miaka 10 ndio tuanze kupata watoto, usifanye hicho kitu. Mkishaoana, anzeni tu kupata baraka ya uzao. Amina wanangu, eh? Anzeni kupata baraka ya uzao. Zaeni watoto tu. Halafu wakuzeni watoto. Mnalea watoto, halafu wanapendeza wakikua kwa pamoja. Unajua, kwa mfano kama nikosea leo huwa Mario najua wanapenda sana tungepata mtoto mwingine. Huwa anamwambiaga mama, if you get another child, we will help you so much mommy, don't you worry. Yani tutakusaidia mami, tutakuwa tunalala chumbani kwetu. Naambia yani mama akipata ujauzito itabidi mnipeke wenyewe Muhimbili huko hospitali Regency au TMJ.
wanitungikie drip ya kupunguza pressure. Yaani leo niamke kubembeleza mtoto usiku, nyamaza usiku na chupa ya maziwa? Hapana. Kuna vitu vina seasons zake jamani. Sawa sawa. Kuna vitu vina seasons zake. Kwa hiyo ukipata neema, jipatie watoto, lea watoto wako, kuza watoto wako, endelea na maisha yako. Na ukiwabananisha kwa karibu, uzuri wake ni kwamba wakiondoka nyumbani wanaondoka pamoja. Ndivyo wanaofanya sasa hivi magharibi. Magharibi wakianza familia wanazaa, wakienda shule wanaenda pamoja. Mama anarudi kazini tena. Wakati anawakuza wakiwa toddlers wale, mama anasimamaga kazi nyumbani full time kuhudumia watoto. Wakienda shule wanaenda wote pamoja. Mama anarudi kutafuta kazi tena. Na kwa Uingereza ndio na experience hiyo, wakina mama ambao wamemaliza kuwatoa watoto wameenda, wakianza kwenda ile sijui nini ya kutoka saa 5, wanapata ajira haraka sana. Employers wanasema akina mama wale ni chapakazi wasio wa kawaida. Wanachapa kazi ni sababu ana experience ya watoto nini, na anataka amiti goals zake amalize kila kitu kwa wakati, wanapata ajira nzuri sana. Wakifika muda wa kuondoka sijui saa 8 mchana, mama anaongeza muda wa masaa ya kazi. Wakiwa stable anaenda mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo inamfanya mama aweze kuplan vizuri maisha yake. Kwa hiyo Yusufu anaanza familia. Kuna vitu utavijua ukianza kuwa na watoto wako wa kuzaa. Kuna vitu utakuwa na nadharia tu kama hauna uzao wa watoto ambao unawajibika nao, unahangaika nao, unashughulika nao. Kuna vitu hutakaa of your experience katika maisha yako. Kwa hiyo maombi yangu ni kwamba watoto wangu, Bwana akikupa neema kuingia kwenye phase ya ndoa na akakupa neema ya uzao, pata uzao. Amen. Kubalance somo ni kwamba watoto wanatoka kwa Mungu, hawatoki kwa mke au kwa mume. Mungu ndiye atupae watoto. Kwa hiyo unaweza ukaoa uzao ukachelewa tu, lakini nia ipo, lakini uzao ukachelewa, au uzao hata usiwepo kabisa. Haukuoa watoto, ulioa mke. Haukuolewa ili upate watoto, ulioa upate mume. Kama ambavyo si vema mtu awe peke yake, na si vema pia mke awe peke yake, mwanamke awe peke yake. Wote wawili tunahitajiana. Saidia kusema amina kwa Bwana. Kama watakuwepo, kama uwepo, kama uwezekano wa kupata uzao upo, pateni watoto, leteni watoto, mjibidishe mpate huo uzao kwa haraka na kuendelea na fezi ya maisha yenu vizuri. Nilikuwa na points 7 za kusema juu ya Yusufu. Nimezungumza 3, lakini niruhusu tu nimalizie hii na mention tu hii ya sura ya 39 mstari wa 7 mpaka mstari wa 20 ya character. Na mention tu, sitaenda deep. Character. Wanangu, nina mapungufu mengi na madhaifu mengi na mambo mengi siyaelewi, kuna mambo mengi siyafanyi vizuri. Lakini kuna kitu kimoja na strive nikifanya vizuri. Na strive, sisemi kwamba nimeshafanya vizuri. Kitu hicho ni character. Najitahidi sana kuwa mtu naishi kwa godly character. Najitahidi sana, napambana kweli, nahangaika hapo. Na kinachonifanya mimi na exist hapa mjini na ministry ni character yangu. Character yangu. Character yangu. Napambania kweli character yangu. Reputation yangu. Nitapungua mengi sana siyajui. Nitapungua kwenye mengi sana, lakini kwenye eneo la character ninamwomba Mungu nizidi kukua na kukomaa na kuwa imara na kuwa bora kila kunakokucha. Character simple ni huruma ambaye yuko mahali ambapo Mke wake hamuoni, watoto wake hawamuoni, wachungaji wasaidizi hawamuoni, bodi ya kanisa haimuoni, washirika wake hawamuoni, yuko Huruma peke yake. Labda hata sio kwenye eneo la public, ama niko nje ya nchi, niko labda hata kwenye chumba ambacho nimelock kila kitu, niko peke yangu. Kila ambacho nakifanya pale niko peke yangu. Zile page nazozifungua kwenye website nikiwa peke yangu. Yale mawazo nayowaza nikiwa peke yangu. Vitu ninavyofanya niko peke yangu. Hakuna mtu ambaye anaweza akaleta ushahidi, hakuna anaweza akajua. Ile ndio naita character. Ile ndio naita tabia. Na kama Mungu atakusaidia kuweza kuwa ukiwa uko kwenye chumba cha hoteli Dubai peke yako, unavyoviangalia kwenye internet, unavyoviwaza kwenye mawazo yako, unavyovifanya, unavyozungumza kwenye simu, unavyovitenda ukiwa peke yako, vikawa ambavyo hata ungeliletwa mbele za watu una ujasiri navyo. Nataka nikwambie unaelekea mahali pazuri sana. Unaelekea mahali pazuri sana. Unaelekea mahali pazuri sana. Lakini kama ukiwa peke yako, mke wako hakuoni, mchungaji hakuoni, the Bridge Ministry members hawakuoni, mkurugenzi hakuoni, wazazi hawakuoni, unavyofanya ni uchafu ambao hawezi mtu akaamini ni wewe akisimuliwa, akikukuta unafanya, akigundua unafanya, basi ni dalili ya wazi ya kwamba tabia haiko ndani yako, na unakoelekea sio mahali pema. Unakoelekea ni mahali pabaya. Pabaya kwa maana ya sasa na pabaya kwa maana ya milele pia. Pabaya kwa maana ya milele. Na watu wengi na hata walokole wengi ni wazuri kwenye public tu. Ni wazuri kwenye public, kwenye public ni hii, kwenye public lelelele, kwenye public ananena kwa lugha, kwenye public haleluya, kwenye public mtu nice kweli, mtu nice kweli. Lakini akiwa peke yake chumbani, akiwa peke yake mahali hakuna anayeweza kupata ushahidi, ni mdunia, ni mpagani, ni mwovu, ni muhuni, ni malaya, ni mlevi, ni mtusi, ni mtu mchafu. Malipo sio mbinguni peke yake, malipo ni tangu hapa duniani. Tangu hapa duniani. Potifa mkewe anamtaka Yusufu. Yusufu ni kijana. Nadhani ukiweka miaka miwili amesahaulika na jela, sijui alikaa miaka mingapi. Alikuwa kwenye 20 something. 20 something. Kwa 20 something. Kwa alikuwa ni kijana kwa vizuri, na Biblia inasema alikuwa ni mzuri wa umbo. Alikuwa analipa. Lakini yule kijana hakukubali kumtenda Mungu uovu kwa sababu ya ngono ya siku moja, dakika 3, dakika 5. Hakukubali. Alikataa sababu ya ngono. Ya tena limama tunajileta lenyewe kwamba njoo nifanye, njoo nifanye. Limama linajileta lenyewe. Sio ambaye amelipia hela, sio ambaye ameibembelezea, sio ambaye amehanti, amemuhanti binti, anamuhanti binti mpaka anamdanganya, mpaka anamdanganya ili aweze kumuwini. Lakini ana decline offer ile, anasema sitaki mimi. Kama jela nipige jela tu mimi. Nalinda character, nalinda reputation yangu, nalinda ushuhuda wa maisha yangu. Kama kuna mahali meli ya kilokole iko inazama, inazama kwenye eneo la character. Kwenye Character ni hali ambapo meli inazama. Maombi yangu ni kwamba hata kama wengi wanafanya, wewe amua kuwa tofauti na wengine wengi. Hata kama inawezekana almost kila mtu yuko anafanya, wewe uwe tofauti. Wewe tofauti. Wewe tofauti. Kuna vitu nasikia vingine vinatisha kwamba binti anamwambia kijana, kabla ya kunioa nataka tufanye. Binti anamwambia kabla ya kunioa lazima tufanye ili nikuthibitishe. Kijana ambaye uko hapa, binti anakuforce kwamba lazima unifanye ili nithibitishe kama uko okay kabla ya kwenda kuoana. Nakwambia usilete laana hiyo kwenye maisha yako. Bora umwache aondoke binti na roho yake ya uzinzi na ukahaba na umalaya. Mungu atakupa mwingine. Kwamba usiponifanya mimi hauwezi ukanioa. Usiponifanya nitajuaje kama una uwezo? Kataa kuingia huko. Na kijana sema, nisipokufanya siwezi kukuoa. Nisipokufanya siwezi kuoa, lazima nithibitishe, lazima nijihakikishie. Tendo lolote la ngono kabla ya ndoa ni dhambi ya uzinzi, ni dhambi ya uasherati na ina laana ndani yake. Mtume Paulo anasema ya kwamba hii dhambi ya uzinzi ni dhambi ambayo inafanywa kwenye mwili wa mtu. Kwa hiyo adhabu yake na madhara yake ni makubwa zaidi, sababu inafanywa kwa mwili wa mtu. Kwa hiyo TBYM, kwa sababu casualties ziko humu, mimi ni mchungaji wenu, kuna casualties ziko humu. TBYM, muamke, mbadilike. Tunaposema ni fruitful year, unaweza ukapandishwa kacheo kidogo ukapata milioni 1.5, milioni 2 au 3, lakini usije ukajidanganya kama ndio nimepata fruitful, unakuja unatoa na sadaka sijui alimbuko au shukrani. Ondoka na visadaka vyako hivyo. Mungu hana umaskini kiasi hicho. Mungu hataki sadaka ya mzinzi, na hauwezi ukamhonga Mungu. Usitakatishe mshahara wako uliopata kwa uzinzi kwa kuleta sadaka madhabahuni. Usitakatishe hela zako ulizokwenda kuhongwa na wanaume ama ulizohongwa na mabinti wanawake kwa kuleta kwamba na sadaka ya kumpa Bwana, na mshukuru Bwana, nimeona fruitfulness kwangu. Mungu hajachoka namna hiyo. Mungu anataka moyo wako zaidi. Mungu anataka maisha yako ya usafi. Mungu anataka utakatifu wako. Mungu anataka maisha ya uchaji. Mungu anataka moyo ulio safi. Na kuwa pamoja humu ndani, msidhani wote wameokoka. Kuna ambao hawajaokoka. Lazima mjue hicho kitu. Kwa wote humu ndani kuna ambao wanakwenda mbinguni na kuna ambao hawaendi mbinguni. Kwa hiyo kutania humu kila Jumanne saa 11 jioni sikuhalalishe sana kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu. Utajikuta kwenye hali chafu. Utajikuta kwenye hali mbaya. Utajikuta kwenye dhambi ambayo hukuwahi kuifanya maisha yako yote. Linda utakatifu, linda usafi, linda tabia, linda ushuhuda wako, linda mwenendo wako, linda kiroho chako, linda maisha ya uchaji, linda hofu ya Mungu. Character ni jambo la muhimu sana. Ya character jambo la muhimu. Kosa yote, bakia na character. Na ingelikuwa sina character, sijui ningekuwa wapi saizi. Na singelikuwa na character, sijui kama ningelikuwa na huduma nilionayo leo. Ukiwa hauna character unachuja haraka. Sijui mnafahamu hicho kitu, unachuja. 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 Ukiwa hauna character, watu wanakukinai. Ukiwa hauna character, watu wanakuchoka. Lakini ukiwa na character, wanakuchoka ni wale ambao hawana character.
Wanaokuchuja ni wale ambao hawana Mungu, lakini wenye Mungu, wenye character, wenye roho wa Bwana ndani yao, huwa ni Elizabeth na Mariamu. Wakikutana watoto wanasalimiana kwa miguu kule ndani. Hujambo Yesu, anasema jambo Yohana. Wanasalimiana kule ndani kwa sababu wana kitu same ndani ya maisha yao, vitu vina click. Yohana anasema nimekuona Yesu, nimekuona Yesu, anagusa kule kwenye tumbo, nimekuona Yesu. Na Yesu anasema nimekuona Yohana, tangulia, lakini nitengenezee njia ya Yohana Mbatizaji, sauti ya mtu aliye nyikani, nakuja. Mnachuja kwa sababu hamna karakta. Mnapoteza mvuto kwa sababu hauna karakta. Unapoteza kibali kwa sababu hauna karakta. Karakta ni sumaku. Haleluya. Karakta ni sumaku. Karakta inavuta, inakuvuta, inavuta, inavuta, inafanya unakuwa adherent, yani unashikilia, unashikamana, unashikiliwa, unakuwa na mvuto, unakuwa na kitu ambacho kinakuwa kila wakati kinavutia, kinahitajika. Na kuombea Bwana kupe neema ya kusema nataka niishi maisha yenye character. Na it's possible. It is possible. Inawezekana. Saidieni kusema amina kwa Bwana. It is possible. It is possible. Unaweza ukaishi maisha yenye character. Inawezekana. Ni uamuzi, ni kuamua kwamba nimeamua njia hii, tatembea katika njia hii. Mimi niliamua na ndivyo naishi leo miaka mingi, dozens and dozens, decades and decades of years. Ndivyo nilivyoamua kwamba hii ndio path yangu, hii ndio njia yangu, haya ndio maisha yangu. Mnaweza mkiamua, na ukitembea katika njia hiyo Mungu hatakupungukia. Anasema mtunga Zaburi, kuwa kijana na sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki wa Bwana akitahayari, hata uzao wake ukiomba mkate. Utaishia kwenye baraka mwanangu, utaishia kwenye baraka na neema ya Mungu, utaona makuu. Mimi hivi nafundisha ni vitu ambavyo nimevithibitisha kwa maisha yangu, maisha yangu nimethibitisha. Mungu anawabariki wanaomcha yeye. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba mimi ni thawabu yako. Haleluya. Ambia mimi ni thawabu yako. I am your reward. Ni thawabu yako. Mungu atakubariki. Mtaanza maisha chini na mume wako huyu anaonekana amechoka, mchovu, lakini ipo siku kwenye familia yenu watakuja kuomba msaada kwenu. Mtawasomesha, mtawasaidia, mtawasapoti, mtawahudumia, mtawafanikisha maisha yao. Karakta ni biashara nzuri sana. Karakta ni biashara inayolipa. Na kuombea 2021 kaishi maisha yenye karakta na fruitfulness imiminwe ndani yako, imiminwe kazini kwako, imiminwe kwenye mji wako, imiminwe kwenye biashara zako, imiminwe kwenye ajira yako, imiminwe katika maisha yako. Nenda ukawe fruitful. Inuka kwenye miguu yako. Haleluya. Rakaposika dina mahanda rabogoshika. Sogeni wote madhabahuni niombe. Sogeni wote madhabahuni niombe. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tuanze tena, nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu tena, tena nijue wokovu wake kamili. Imba zaidi, Kwako jioni ya leo katika mwaka huu wa 2021, mwaka wa kuzaa matunda. Naanza nawe Bwana, maisha yangu ya kiroho, tabia na mwenendo wangu, nataka mabadiliko, nataka niishi maisha yenye tabia ya kiungu, dhambi za siri, dhambi ndogo ndogo, dhambi za hadharani, hata dhambi zile kubwa kabisa, na tubu mchana na jioni ya leo. Takasa moyo wangu Bwana, safisha moyo wangu Bwana, nioshe kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu Kristo. Roho ya dhambi, maisha yasiyompendeza Mungu, nakataa katika jina la Yesu. Toka, achana nami. E Bwana, nivike utu mpya, maisha ya kupendezayo, maisha yanayokulingana Bwana, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, najiweka wakfu kwako kwa ajili ya mwaka 2021. Najikabidhi mikononi mwako, nikaone kuzaa matunda kukionekana maishani mwangu, nikuzalie matunda Bwana, matunda ya kiroho, matunda yanayoonekana kwa macho, katika jina la Yesu Kristo. Sema baada yangu, sema: Bwana Yesu, nakemea roho ya kutokuzaa matunda, roho yoyote ya kunisababisha nisizae matunda, aidha ya kiroho ama matunda ya maisha ya kawaida, nakataa katika jina la Yesu. 2021, kazini nitazaa matunda, masomoni nitazaa matunda, katika biashara yatakuwepo matunda, katika kazi yatakuwepo matunda, katika uchumi yatakuwepo matunda, katika vipawa yatakuwepo matunda, katika utumishi yatakuwepo matunda, kiroho yatakuwepo matunda, katika jina la Yesu Kristo. Weka mikono kifuani kwako kwa sekunde kama 3-5, jiombee mwenyewe. Najua haya mambo tunafanya cooperative, lakini mwisho wa siku yanarudi kuja kwako. Itakuwa ni wewe na maisha yako, zaidi sana ukioa mke wako, zaidi sana ukizaa watoto wako. Kwa hiyo kama ni faida ni ya kwako, na kama ni hasara ni ya kwako. Omba kwa mzigo, jiombee mwenyewe, ongea na Bwana. Umecheza cheza na vizambi zambi huko, umecheza cheza na udunia udunia huko, mwambie Bwana, naanza upya 2021. Mwaka nataka kuwa serious na maisha ya kiroho. Mwaka nataka kuwa serious na imani. Mwaka nataka kuwa serious na maisha yenye tunda la Roho, maisha yenye kumpendeza Bwana. Mwambie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rika pasaka. Ongea sekunde kama mbili sasa, malizia sekunde kama mbili tatu, malizia kusema na Bwana. Reka pasika tina mafuri ya magasika na magasaka tina mafuri na magasika hina magasaka tina masheke tina mahindo na magasika raka pafuri na magasika tina mayata. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa uweza wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na wainua Bwana watoto wetu hawa, vijana wetu hawa Bwana, wa kiume na wa kike, vijana wetu ambao Bwana ni potential kwa kanisa la sasa, potential kwa kanisa linalokuja, potential Bwana kwa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na potential kwa siku zetu zijazo za taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na waleta kwako e Bwana katika jina la Yesu Kristo, na wasogeza kwako e Bwana katika jina lenye mamlaka la Bwana Yesu Kristo. Roho zinazowadanganya, roho zinazowapotosha, roho zinazowavuruga, roho zinazowachanganya, roho zinazowachafua, roho zinazowapotosha, nasimama kinyume nazo usiku wa leo. Nasimama kinyume na roho hizo sasa. Nasimama kinyume na roho hizo katika jina la Yesu Kristo. Ewe roho chafu ya upotofu, ya udanganyifu, ya kuvuruga maisha ya vijana, nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achana naye kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakuamrisha kwa jina la Yesu Kristo, toka, acha ufahamu wa binti huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea, toka, acha moyo wa mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaapisha kila roho chafu ya udanganyifu wa kudanganywa, ya udanganyifu wa kujidanganya mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Ondoka, mwache, mwache kijana.
Huyu katika jina la Yesu Kristo, ondoka, mwache binti huyu, ninakuamrisha katika jina la Yesu Kristo, toka, toka, ondoka, toka kwa jina la Yesu Kristo, achana naye na kukemea, toka. Yesu anakukemea, toka. Roho Bwana akukemea sasa, ondoka, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Rakapaseketi na mafuri ya bagasika hini mina magatereberegeshika rokapasika tinamanda rikapasika tina mahanda rabogosika. Roho ya kutokuzaa matunda, the unfruitfulness spirit, the unfruitfulness spirit, the unfruitfulness spirit. Roho ya kutokuzaa inazuia usifanikiwe mwaka huu, inazuia usipate uzao mwaka huu, usizae kitu, usipate kitu, usiongezwe kitu, usifaidi kitu fulani. Roho ya unfruitfulness katika jina la Yesu Kristo, nachukua mamlaka kuamuru, toka, mwache mtu huyu, na kukemea kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kutokuzaa, hata pale kazini kutokuwa na matunda, pale kwenye biashara hazizai, hazina matunda, pale kwenye biashara hakuna biashara yenye kuleta matokeo mazuri. Hiyo roho katika jina la Yesu Kristo nakemea na amuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, ondoka na kukemea, toeka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamrisha kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu Kristo, toka, toka, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Acha mtu huyu. Huu ni wakati na majira. Roho Bwana ametangaza ya kwamba ni majira ya kuzaa, ni wakati na msimu wa kumzalia Bwana matunda. Tabia njema itazaliwa, mwenendo mzuri utazaliwa, maisha ya imani yatazaliwa, maisha yenye tabia ya kiungu yatazaliwa, maisha ya mwenendo safi yatazaliwa, maisha yenye kuleta utukufu wa Bwana yatazaliwa, utumishi unazaliwa, huduma inazaliwa, vipawa vinazaliwa, karama zinamwagwa, zinazaliwa katika jina la Yesu Kristo. Na amuru kwa uwezo wa Bwana ukazae, na amuru ukazae faida kwenye biashara, na amuru ukazae faida kwenye biashara yako, ukazae mtaji mwaka huo, ukazae cheo mwaka huo, cheo ukizaliwe pale kazini, kazi nzuri ukapate katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa hauna ajira, Roho Bwana akupe ajira. Ulikuwa hauna cheo, Roho Bwana akupe cheo. Ulikuwa haonekani wa maana, Bwana akupe kuwa wa maana katika jina la Yesu Kristo. Ukafanikiwe, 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 ukafanikiwe. Karaboseketinamanda rakapasakatinamahindarabogosika. Wewe ambaye uko hapa, kinachofanya usione fruitfulness kwako ni madhabahu za uko kwenu zinasemesha destiny yako. Baadhi kati yenu hata dhambi mnazofanya ni madhabahu za uko nyumbani zinasemesha destiny yako, zinasema na roho yako, zinasema na akili yako. Madhabahu zinasema na mwili wako. Ndio maana umeshindwa kujizuia, ndio maana umeshindwa kujidhibiti, ndio maana umeshindwa kuishi maisha yenye hofu ya Mungu. Madhabahu zinakusemesha semesha, madhabahu zinakuzungusha zunguzisha, madhabahu zinakugusagusa mahali. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yeyote aliyeko hapa unaathiriwa na madhabahu zenu huko nyumbani, hizo madhabahu za ukoo wenu, hizo madhabahu za vizazi vilivyotangulia zinakusemesha uzinzi, zinakusemesha uasherati, zinakusemesha masturbations, zinakusemesha katika kujijua, zinakusemesha kwenye habari ya kutokuingia katika baraka ya ndoa. Ninakuamuru katika jina la Yesu utoke, ninakutoa, ninakuchomoa huko, ninakung'oa huko, na kutoa huko, na kuchomoa huko, na kutoa huko katika jina la Yesu, toka. Karaboseketinamanda rika paforia bagasika na kufungua usiku wa leo. Funguka akili yako, funguka akili, kwa sababu damu ya Yesu imemtakasa kijana huyu na umefuta dhambi zake zote. Mpe amani, mpe utulivu, mpe furaha.
Yake katika jina la Yesu ninaomba. Na kifungo chochote ulichokuwa nacho na kivunja kwa jina la Yesu. Kifungo chochote kilichokuwa kimefunga maisha yako na kivunja, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Jesus. Oh, Rabashaka. Jina la Yesu. Tano, sema amen. Hongera sana. Fanya jambo zuri sana. Zuri sana. Kukubariki sana. Mchungaji wako huyo hapo. Amen. Hallelujah. Mpe hug, mshangilie Bwana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na madhabahu hii na kutamkia 2021 ukazae matunda mema. Ukawa ni mwaka utakao kuwa ni mwaka wa kuzaa mambo makubwa mazuri. Nenda ukawe fruitful katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Pokea mbaraka huo kutoka madhabahuni pa Bwana kusema amen na kumpa Bwana makofi tena ya sifa, utukufu. TBYM mpeni Bwana sifa. TBYM mpeni Bwana utukufu. TBYM mpeni Bwana sifa. Pokea sifa katika jina la Yesu. Wakafanikiwe kifedha, wakafanikiwe kwa kazi nzuri, wakafanikiwe kwa mali, wakapate fruitfulness kwenye vyeo vikubwa, kwenye ajira kubwa, kwenye taasisi kubwa, kwenye biashara kubwa. Nenda kawe fruitful katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Bwana wabariki, Bwana wafanikishe. Tunawapenda sana na mama, tunaombea mchana na usiku na kumwamini Mungu kwa siku zenu zijazo kuwa ni siku zenye utukufu mkubwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Rejea kwenye nafasi yako. Karibuni kwa wimbo Hope of Glory, na wakati huo anayefuatia atakuja kuendelea na ibada.